Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni, tukiwa tunapiga story, tuko na Ras Kadjole. Pia msisahau kusubscribe pia channel yetu ya YouTube, na pia msisahau kucomment na kuchoose. Na pia tunakumbusha kwa wale ambao wadau ambao wanatusikiza stori zetu za maisha ya ughaibuni, muweze kutusaidia kwa kutupa sapoti au kutuwezesha kwenye vifaa kama vile kamera na mic pia, kwa sababu sauti inakuwa ni ndogo, hasa mtu unajua ukiwa unapiga story huwezi ukawa muda wote unatoa sauti kubwa, wakati wote utachoka wewe mwenyewe. Kwa hiyo tuko tunaomba ambao wadau mbalimbali, kama unaweza kujitolea mic au unaweza kujitolea kamera au kama unaweza kujitolea mchango wote shilingi 5,000, 2,000, 1,000. Kwa watu tuliokuwepo ni watu wengi sana ambao tukipiga ada 5,000 kwa watu tuliokuwepo tunaweza kupata kamera pia, ambao kamera ya kwetu ambayo tulikuwa tunahitaji ilikuwa almost kama milioni 1.5 kamera ambayo ni kamera nzuri ambayo quality 1,500,000.
Naweza kudumu
Yeah, ni nzuri zile kamera. Kwa hiyo kama unaweza kuwa na kamera pia unaweza kutusaidia ukatusupport kwenye kipindi chetu cha maisha ughaibuni.
ya ughaibuni. Maanake vifaa ni vichache kwetu.
Vichache ya
Natumia simu Babu Sefu, muda mwingine simu inapata moto, ndo kama vile unaona inakatika, narudia tena.
inakatika hujarudia tu
Kitu chengine taa,
Taa ya light ya taa kidogo mwanga unakuwa kama hivi feni kipepea, kama hatuna light inakuwa inaonekana mwanga mwingine pia.
light.
Kwa hiyo tumwage moto.
Basi bismillahi rahmani rahim, Babu Sefu. Basi Babu Sefu, badala ile kukaa usiku mzima namfikiria yule ndugu yangu, maisha gani alokuwa nayo.
Na
Mbona ana maisha ya kajirahisisha sana. Yaani ni bora hata yale maisha alokuwa nayo zamani Babu Sefu kuliko maisha alokuwa nayo wakati huu.
wakati huo
Nikaona da ndugu yangu. Basi Babu Sefu usiku mzima sikulala, namfikiria yeye. Basi asubuhi Mr. Lee ananigongea, "Abdul, let's go to work." Sasa nikawa kama na kitu fulani kama kisunzi, unajua kisunzi Babu Sefu? Yaani kama ile nikwambia kitu lakini unakuwa kama umeshangaa hivi, yani kama una kitu kingine kenye kichwa, yani kama vile simsikia.
kichwa chako kuduaa au duanzi.
Akaniambia, "Abdul, why you are like that? I'm talking to you, man." Nikamwambia, "Okay, Mr. Lee, let's go. What do you think, Abdul?" Nikamwambia, "Nothing. I don't think nothing, Mr. Lee." Anambia, "No, you got something you thinking." Nikamwambia, "No." Anambia, "Okay, let's go. And you know today where we going? Elsies River." Alafu chingine alichoniambia Babu Sefu, anambia, "Abdul, you know we are the Muslim. I am a Muslim. So whatever I get in halal to me, I feel like a salah." Yani kila biashara yake anapopata kitu chake cha halali, yeye anaona anafanya kama ni swala.
Ni swala.
Alafu Babu Sefu, Mr. Lee alikuwa na kitu kimoja, yani kama mle katika maduka yake, yani utakuja ile kuanzia Jumatano mpaka Jumamosi, Jumapili utaona watu hivi, kwa sababu kwanza alikuwa ni Muislamu, au sio? Eh? Alafu nimekisoma kitu, yani alikuwa hataki faida kubwa katika biashara zake,
Faida ni ndogo unapata.
lakini unakuwa mkubwa.
Na mzunguko unakuwa ni mkubwa.
Hicho kitu nimemsoma. Basi kaingia ndani ya gari nikaondoka naye na kwenda, ananiuliza, "Abdul, why you thinking today? I saw in your mind you got something you thinking, Abdul." Nikamwambia, "No."
Mr. Lee, I think one of my brother, man, he doesn't have a job and he coming here not so long, his life is hard. Akanambia okay, inshallah he'll going to get a job, Abdul. Nenda zetu na gari mpaka tufika LCC River. Sasa mimi nilivyosema vile nilichukulia kama vile yani nimebadilisha ni kile ninachofikiria na ninachokise.
Nachokisema
Basi tunafika LCC River, ananiuliza, "Abdul, your brother is how long is he?" Nikamwambia 2 months. Ananiambia, "Any day take him, I want to see him." Yani siku yote nimchukue, anataka amuone.
amuone
Kumbe mimi sina mawazo yale wala sina ndugu huyo, ndugu ainayo ndugu yangu ni ule Bunju. Sasa kumbe mimi kinachoniingia kwenye kichwa jinsi yani yale yanavyojirahisisha na yale maisha yale.
maisha.
Basi Babu Sefu pale ile siku nadhani ilikuwa katika Jumatatu ile. Ilikuwa Jumatatu ile. Basi Babu Sefu kaa sana pale dukani mpaka ikafika mchana. Kwa mchana nimekaa zangu kimya ndani mule, anakuja demu kwa wale washikaji zangu LCC River.
Mm.
Anakuja yule demu
Na mwanao.
na mtoto wake, yani ishakuwa kama kazoea sasa.
Mm. Mm.
Kuingia, "Abdul, salamu alaikum." "Alaikum salam. How are you?" Nikamwambia, "I'm fine. And you?" "I'm fine. Just I come to buy the stuff." Nikamwambia okay. Basi akanunua vitu alafu huyo akaondoka.
Akaondoka.
Ondoka, Mr. Lee anambia, "Abdul, did you see the wife of your friend?" Nikamwambia, "Yes, Mr. Lee. Just the life goes on, Mr. Lee." Anaambia, "Now I feel happy now, Abdul. You listen to me what I used to told you. I don't need you a friend. And now I don't see." Nikamwambia, "Okay, Mr. Lee." Enda jioni anakuja yule Shak mwenye duka LCC River nini Lenda here, katoka Lenda here Mitchells Plain mpaka kule LCC River. Mara namuona anaingia ndani, mimi nimekaa sehemu. Nikasema huyu Shaki katoka huko kaja kufuata nini huku? Basi huyu akaingia mpaka katika ofisi ya Mr. Lee. Akakaa sana kule ndani ya ofisi wanaongea. Shaki katoka ndani akaja pale nilipokaa mimi, "Salamu alaikum Abdul." Nikamwambia alaikum salam. Lakini nilipomwangalia kwenye macho Babu Sefu, unajua kila kitu kipo kwenye macho, yuko mwekundu alafu yuko serious.
Mm. Machoni kaiva
Nikamwambia, "Shak, what is the problem?" Anaambia, "Abdul, son of my sister they shooting yesterday town center." Yani mtoto wa dada, yani amempiga risasi Mitchells Plain.
dadake.
Naye pia alikuwa system ya kigengi, yani. Amempiga risasi wenzie kadedi. Sasa kumbe alipokuja pale kwa Mr. Lee kaja kumpa taarifa zile.
Mm.
Na mimi nikamuuliza, when you going to bury? Anaambia, "We going to bury tomorrow 1 o'clock in the day." Yani kwamba atazikwa kesho sasa saa 7.
Saa 7
Basi huyo akaingia zake ndani ya gari akaondoka.
akaondoka.
Kuondoka Mr. Lee ananiita, "Abdul," manake ofisi yake haiko mbali yani. "Abdul," nikamsikia nikaenda. Anambia, "Abdul, what you see the shark coming here? In the son of his sister is already they shoot him in Mitchells Plain. That's why, Abdul, I told you don't involve with any group. I don't like it.
I know end of it, what is going to happen. Nikamwambia mimi Mr. Lee, I'm listen to you. I don't involve in any group. Anaambia you see Shaq. Anaambia kuhusu yule Shaq yule meneja wa kule Lenda here. Anaambia if it's not me, Shaq even now he's supposed to be dead. Of course Shaq also he was involved with the gangs. It is me I take Shaq out from there. I take him Shaq, I'm going with him in a warehouse. Shaq is supposed to working there in a warehouse. I told Shaq, no, don't go in Lenda here. Stay with me. Akawa nakaa naye kule godown. Shaq akawa anafanya kazi mle ndani ya godown.
Go down.
Yani kamzuia ili asende mitaani, akawa anazunguka, hajui la kufanya.
Kuzunguka
Una bunduki Babu Sefu, wazunguka zunguka, mara muona mtu ana kitu kizuri wamkaba. Sasa wewe unapomkaba yeye anakuja kufanya revenge kama hapa tu. Lakini kule mtu mmoja amuua mtu mmoja, lakini Bongo watu 200 wanaua mtu mmoja.
na mtu mmoja,
Unaona Babu Sefu anaambia Shaki, if it's not me to support Shaki to get out of Lenda here to come here islands, even now I think Shaki we suppose not to be with us. Anaambia Abdul, if you don't believe any day when Shaki coming here, try to look back on his ear.
yani anaonyesha zile
Yani anaambia wewe akija yule siku yote ile muangalie nyuma ya masikio ya.
masikio yake ya namba,
Anaambia Shaki is already start to be gangs. Of course he didn't have nothing to do.
kwa alikuwa mkabaji tu Shaka, na ndio
Mwizi si alikuwa ndo anachipukia mdogo mdogo.
maana Mr. Lee alikuwa anamwogopa, alikuwa hamwamini.
Ndio maana yake, kwa sababu anamjua. Mpaka kanambia Shaki, you know how we meet Shaki. Shaki I study with him high school. They are near in Hanover Park. Kuna high school ambayo akasoma. Ndio anambia siku yote akija Shaki mwangalie humu. Mimi ndo nimemtoa kwenye matatizo. Sasa Abdul, mimi najua mimi nimezaliwa hapa Cape Town. Na nakwambia chengine, mimi sipendi uongee uongo kwangu. Kwa sababu ninapoongea na wewe ukiwa unaongea uongo tu, mimi najua wewe unaongea uongo. Kwa sababu mimi kwanza, jambo la kwanza mimi simdanganyi mtu. Sasa utaona unaongea kitu kwangu, utaona wewe umeongea umekipatia, lakini mimi najua wewe umenidanganya. Nikamwambia okay Mr. Lee. Ananiambia okay Abdul. Ananiambia okay. Ananiambia okay, you can go. You can go to work. Saa 10 hiyo Shaki kishaondoka.
Shaondoka,
Basi tumekaa ndani mle, kanafanya shughuli zangu. Barabara nje magari yanapita, fanya shughuli zangu.
anapita.
Yaani ukiwa dukani Babu Sefu nje una sababu duka kioo kile kiko mpaka chini. Kama hivi ilivyo mlango, yani kioo kimetoka juu mpaka chini. Sasa ukiwa dukani kule njiani watu wanaopita nje nini unawaona.
Unaona.
Mpaka inafika saa 10:30 ile. Tumekaa mle mle dukani Babu Sefu. Mara nasikia paa. Mr. Lee alitoka ndani kule. Mimi namuona Mr. Lee atoka na kwenda nje.
Nje.
Lakini mimi kwa mawazo yangu nasema watoto hao wamepiga baruti. Namuona Mr. Lee atoka, afungua mlango atoka angalia nje. Namuona yuko pale nje kasimama pale, lakini kanata angalia ng'ambo ya barabara. Na msichana mmoja mtu wa kazi pale pale anaambia Abdul, they already shoot each other. Me, I know the gun. Me namwambia yule msichana, that is not a gun, man. That is a fatak. Anaambia Abdul is not a fatak.
You can see Mr. Lee looking Mr. Lee. What he looking? Nilibidi nikatoka Babu Seif nikaenda kuangalia nje. Angalia nje hivi Babu Seif, msichana mzuri. Mpiga hii kifua.
Kapigwa.
Kadondoka chini. Watu wanashangaa, manake alipopigwa kazidiwa kadondoka chini.
Chini.
Mr. Lee kakaa na mimi naenda pale naangalia msichana mzuri. Mpaka Mr. Lee anajifuta machozi ndani ya miwani, anaitoa ile miwani anajifuta machozi na nchi kashifu.
Miwani.
Anambia Abdul, let's go inside.
Ukitinga kodi kali, iwe suti, t-shirt na jinsi, kuhusu viatu tuachie sisi. Sisi tunaitwa Kama Bure. Ndiyo, tunauza viatu vya kiume aina zote kama vile raba, pure leather, sandal, dress shoes, loafers na vingine vingi. Bei yetu ni sawa na bure. Ili kujionea zaidi, tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la Kama Bure. Tunapatikana Kariakoo, mtaa na Rung'ombe na Nyamwezi, jijini Dar es Salaam. Tunafanya delivery popote ulipo, yani ulipo tupo ndani na nje ya Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba 0789 190 909. Kama Bure In Shoes. We are the best, the best, the best.